Karibu tena katika kipindi chetu kingine cha Imani ya Baba Zetu. Nasi tunapoendelea kujifunza masomo haya ya muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo. Namna gani tunaweza kuimani? Tunajua ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, wala hakuna jambo lolote litakalofanywa katika maisha ya Ukristo pasipo imani. Leo tunajifunza sehemu ya pili ya kipindi hiki ambayo inasema imani ya binadamu wa kwanza. Imani ya binadamu wa kwanza. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Historia ya Adamu na mkewe tunaifahamu. Mungu anamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake, anamuumba mwanadamu. Kisha huyu mwanadamu anapewa fursa ya maisha mazuri katika bustani ya Edeni. Chukua taswira ya namna ambavyo Adamu anakabidhiwa mamlaka katika nchi iliyo kamili, iliyo katika ukamilifu wake, katika bustani ya Edeni. Miti mizuri ndani ya bustani ile, hakuna ubaya wowote. Biblia inasema ya kwamba na Mungu alipomaliza aliona ya kuwa kila kitu ni chema nacho kinapendeza sana. Adamu anaishi maisha mazuri katika bustani ya Edeni, akitembea kwa namna ambavyo Bwana amemwagiza. Siku moja Adamu na mke wake wanakataa mashauri ya Mungu, wanatumia fikra zao kufanya maamuzi ambayo yako kinyume na maagizo ya Mungu. Wakiwa wamekwisha kufahamu tabia ya Mungu iliyo ya upendo, lakini ambayo inafata kanuni zisizopingika. Adamu wanamwasi Bwana, wanakula matunda katika mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, ambapo Bwana aliwaambia katika mti huo hamtakula. Ndipo Bwana anashuka katika Adamu, naye anamuita Adamu, anamuuliza, uko wapi Adamu? Adamu anasema, nalisikia sauti yako huko bustanini, nami nikaogopa. Woga, matokeo ya kukosa imani ni uoga. Uoga unamuingia Adamu kwa kuwa anafahamu ya kwamba ametenda kinyume na maelekezo ya Mungu, naye amekuwa uchi. Utukufu wa Bwana unamuondokea yeye yote ambaye ameacha maagizo ya Mungu. Adamu anaondokewa utukufu ambao ulifanyika vyema kama vazi katika mwili wake. Anabaki kuwa uchi, anaona uchi wake, aibu yake inamjia, kisha anajificha. Soma katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 25 na 26. Mathayo sura ya 8 mstari wa 25 na 26, neno la Bwana linasema, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Kisa kingine, Mwokozi wetu Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake katika chombo baharini. Wakitembea, pepo ina dhoruba inakipiga kile chombo. Yesu akiwa amelala, lakini yupo pamoja nao katika chombo. Watu ambao wamekuwa naye akiwa ni wanafunzi wake wanaingiwa uoga, Uoga kama ambao ulimkuta Adamu pale ambapo alitenda dhambi na utukufu ukamtoka na kusikia sauti ya Bwana katika bustani ikimwita, naye anajificha. Uoga unawakuta hawa wanafunzi wa Yesu, dhoruba inapowakuta hawatambui ya kwamba wako na Mwokozi pamoja naye katika chombo. Wanaona uoga. Kristo Yesu anawaambia, enyi watu wa imani haba. Tulijifunza imani ikiwa ni ushahidi dhahiri ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Lakini ushahidi huu unaambatana na sisi kujishughulisha katika mambo ya imani. Wengi wameingiwa uoga, ili hali Yesu yuko pamoja naye. Wakristo wanadumu kanisani, lakini wanatishwa na dhoruba mbalimbali za maisha. Wengine ni changamoto za kazi, wengine ni changamoto za maisha za kila siku, magonjwa, maradhi yanawatisha, nao wanaingia uoga. Ilihali Kristo yu mlangoni, anagonga. Kristo yu pamoja nao katika chombo. Wanakosa ushahidi wa imani katika maisha yao. Wanakosa nguvu itokanayo na imani katika maisha yao. Wanashindwa kushikilia ahadi, kwa maana hata maisha yao hayana vielelezo vya imani. Wanakuwa waoga kama alivyokuwa Adamu mwoga na kama alivyokuwa mitume waoga. Wakristo wengi wameingiwa katika uoga. Imani ya baba yetu Ibrahim, wazazi wetu wa kwanza, ikaingia dosari kwa kuvunja maelekezo ya Mungu. Imani lazima ijengwe katika msingi imara, maelekezo ya yeye tunayemwamini. Kusoma katika nukuu ya vitabu vya Roho Nabii, hichi ni kitabu cha Selected Message, gombo la pili, ukurasa wa 380, ile aya ya 4, neno la Mungu linasema, that which God required of Adam before his fall was perfect obedience to his law. God requires now that he requires of Adam. Perfect obedience, righteousness without a flaw, without shortcoming in his sight. God help us to render to him all his law requires. We cannot do this without that faith that brings Christ's righteousness into daily practice. Neno la Mungu kupitia Roho Nabii linatuambia ya kwamba kile ambacho Bwana alikihitaji kwa Adamu ndicho ambacho anakihitaji kwetu leo, ya kwamba tuwe na utii ulio kamili. Anasema pasipo imani ile ambayo italeta haki ya Kristo katika maisha yetu ya kila siku, katika matendo ya maisha yetu ya kila siku, hatuwezi kuishika yale maelekezo ya Mungu ambayo alimhitaji Adamu ayafanye, na sisi ndio anahitaji tuyafanye siku. Sikiliza ndugu yangu, lazima tuifate amri ya Mungu, matendo na maelekezo ya Mungu bila kuwa na waa wowote, bila kuwa na doa lolote. Bwana anakuja kuokoa waaminifu pekee, na hakuna badala ya hiyo. Soma katika kitabu cha Faith I Live By, ukurasa wa 122, ile aya ya 5.
Imani Tunayoishi, Faith That I Live By, ukurasa wa 122 ile aya ya 5 anasema, Faith would have led our first parents to trust the love of God and to obey His commandments. Presumption led them to transgress His law, believing that His perfect love would save them from the consequences of their sin. It is not faith that claims the favor of heaven without complying with the condition on which mercy is to be granted. Genuine faith has its foundation in the principles and provisions of the scripture. Neno la Mungu linasema imani ndiyo ambayo ingewaelekeza wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa kumwamini Mungu na Mungu wa upendo na kumwelekeza katika kutii amri na sheria. Ni imani ndiyo ambayo ingewawezesha watu Adamu, wazazi wetu wa kwanza, kuiamini, kumwamini Mungu wa upendo, lakini na kutii maelekezo ambayo aliwapatia. Ndivyo ambavyo sisi pia tunahitajika kufanya, na ni imani pekee ndiyo ambayo itatuweka katika njia sahihi. Imani ni kushikilia ahadi za Mungu na maelekezo yake ambayo yanapatikana katika neno lake. Katika hilo tunaamini ya kwamba tunafanywa kuwa wana wake watiifu. Hakuna mbadala wa imani katika maisha ya Kristo. Ndugu yangu, jifunze kuamini, jifunze kusema kwa imani, jifunze kuishi maisha ya imani, jifunze kuonekana muonekano wa imani. Matendo yetu yagubikwe na ishara ya imani iliyo ndani yetu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu kwa namna yoyote. Ndugu yangu mpendwa, mzazi wetu wa kwanza alikosea kwa kukosa imani, naye dhambi ikaingia katika ubinadamu. Nasi tunashuhudia madhara ya dhambi yaliyoingia katika dunia hii. Kristo anakuja kuishi maisha ya imani, anakuwa udhihirisho wa maisha maaminifu yeye ambayo tunafaa kuyaishi sisi ambao tuko katika dunia. Ili tuweze kurekebisha ambapo mzazi wetu alikosea, lazima imani ijae mioyo yetu. Na imani hii ni ile ambayo imejengwa kwa maandiko na maelekezo ya Mungu. Hiyo ndiyo imani itakayotenda miujiza maisha yetu. Mungu akubariki mpendwa, unapofikiri kuhusianisha imani katika maisha, unapofikiri namna ya kuweka na kutenda imani katika maisha. Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi kingine.